Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kilichotokea mara baada ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Serbia Dejan Djokovic, wenyewe hupenda kusema mlete mzungu, kupitia ukurasa wake wa Instagram kutangaza kuvunja mkataba na waajiri wake ambao ni Simba Sports Club. Ifahamike Dejan Djokovic alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, na kwa upande mwingine uongozi wa klabu ya soka ya Simba uliweza kukaa mezani na mchezaji Dejan Djokovic kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa Simba waliweza kumpa masharti mchezaji Dejan Djokovic kwamba ndani ya kipindi fulani inahitajika kufunga mabao fulani, na kwa upande mwingine mkataba huo pia ulikuwa ukimwomba mchezaji Dejan Djokovic kuweza kupata muda mwingi wa kucheza, kwa maana kwamba kumshawishi kocha kucheza ili aweze kupata nafasi, lakini imeonekana kuwa ngumu kwa mchezaji Dejan Djokovic kupata nafasi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mara baada ya hilo kutokea, Dejan Djokovic akiwa visiwani Zanzibari kabla ya Simba Sports Club kucheza na Kipanga mchezo wa kirafiki, mapema tu mchana Dejan Djokovic aliweza kuandika maneno kupitia ukurasa wake wa Instagram yakiashiria kuvunja mkataba na waajiri wake ambao ni Simba Sports Club. Na kwa mujibu wa Dejan Djokovic aliandika kwamba amevunja mkataba huo kwa waajiri wake, yani Simba Sports Club, kushindwa kufuata taratibu za kimikataba ambapo Simba walitakiwa kumpatia vitu fulani Dejan Djokovic. Lakini Simba Sports Club wameweza kufunguka na kusema kwamba mchezaji huyo aliweza kupatiwa nyumba ya kuishi jijini Dar es Salaam, na nyumba hiyo Dejan akaikataa na kusema kwamba hajaridhishwa na nyumba hiyo, akapelekwa hotelini, lakini aligoma kulala na wachezaji wenzake na kutaka apatiwe chumba kimoja cha kwake mwenyewe ambacho atakuwa akilala mwenyewe. Basi Simba wakafanya hivyo na kumpatia chumba, lakini ndio hivyo mambo yakawa sio mambo visiwani kule Zanzibari, na Dejan tuliona alianza kuaruzana na wachezaji wenzake, na unavyoambiwa mazoezini Dejan Djokovic alikuwa akiwafokea wachezaji wenzake kwa kuto kumpa nafasi pale wanapokuwa uwanjani. Sasa uongozi wa Simba ukaweza kutoa taarifa inayosema kwamba watamshtaki Dejan Djokovic, ambapo Simba walisema kwamba uongozi wa klabu ya soka Simba umepokea taarifa za mchezaji Dejan Djokovic kuvunja mkataba na klabu hiyo. Hata hivyo wamesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mtandao ya kijamii bila hata kufanya mazungumzo na waajiri wake ambao ni Simba Sports Club. Vile vile uongozi uliweza kusema kwamba utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Na tamko hili limeweza kutolewa na CEO mkubwa wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambao ni Barbara Gonzalez. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya hili kutokea, ifahamike uongozi wa Simba umeweza kupeleka malalamiko kupitia shirikisho linalosimamia mpira mguu nchini Tanzania TFF kuhusiana na kitendo ambacho kimefanywa na Dejan. Sasa za ndani kabisa ambazo zilizopo ni kwamba mchezaji Dejan Djokovic ameanza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba msamaha na kusema kwamba alikuwa overtemper, yani alikuwa na hasira, ndiyo maana akaamua kuandika maneno yale. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa anaomba arejeshwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwenda kuungana na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba na kuona kwamba alichokifanya kilikuwa ni hasira tu. Kwa hiyo kwa sasa anatamani tena kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na sasa Simba wameanza kukaa mezani kuongea na mchezaji huyu kwa kitendo ambacho ameweza kukionyesha ni kitendo cha utovu wa nidhamu. Vile vile tulishawahi kushuhudia mchezaji Joshua Onyango naye pia aliombaga kuvunja mkataba, lakini yeye alifuata taratibu, lakini Simba wakakaa naye mezani wakaongea wakamaliza. Kwa hiyo huenda na mzungu naye pia akarejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment kuhusiana na hiki, nini maoni yako, nini mtazamo wako? Je, Simba wamsamee mzungu Dejan ama wamwache aondoke? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.